Na tukisalia kwenye masuala ya afya ni kwamba kundi la wanahabari wanaofanya kazi katika kaunti ya Trans Nzoia limeungana na wahisani wengine katika shughuli ya kuwatibu zaidi ya wakazi 100 waliovamiwa na funza katika kijiji cha Khalwenge, kaunti ndogo ya Endebes. Wakazi hao walihamasishwa kuhusu umuhimu wa usafi ili kuepuka tatizo la funza na magonjwa mengine.
Wanachama wa chama cha kutetea maslahi ya wanahabari wakishirikiana na wakfu wa Ahadi Kenya, hospitali ya Royal Gardens na duka la rejareja la Khetias waliongozana kutoka nyumba moja hadi nyingine kuwatibu wanafamilia waliovamiwa na funza. Kundi hilo hali kadhalika lilitoa msaada wa kibinadamu kwa walioathiriwa.
Na sisi kama healthcare providers tunaona kwamba tunahitaji community health workers from this place ili waweze kututumia akina mama wajawazito, watoto hawa ili tuweze kuwasaidia.
Naibu chifu wa eneo hilo Bi Agnes Odina alisema kwamba ufukara pamoja na msongamano wa watu ni chanzo kikuu cha uvamizi wa funza katika eneo hilo. Bi Odina alitoa wito kwa serikali ya kaunti kutafuta ardhi na kuzijengea familia hizo makao.
Kwa leo tumeweza kufikia familia zaidi ya 100 kuweza kuwasaidia kueradicate jiggers, na pia tungeomba serikali na tungeomba pia viongozi katika kaunti yetu ya Trans Nzoia kuweza kutenga hata kama ni kitu kidogo tu kuweza kushughulikia masuala ya wakazi wa Khalwenge, kwa sababu hili ni janga ambalo limekuwa likiwakumba.
Mhudumu wa afya katika eneo hilo alisema kwamba wameanzisha kampeni ya kuwaelimisha wanakijiji kuhusu jinsi ya kutumia dawa ya kuangamiza wadudu hao.
Hapa licha ya watu kuishi, tuko na watoto ambayo wanatembea mpaka wanalemaa. Kuna wengine wanakosa kwenda shule kwa sababu ya funza. Wakati wanatembea wako na vinonda ya funza, hawawezi kufika shule. Alafu wale wanafika shule hawaconcentrate kwa elimu kwa sababu funza inaonekana inaathiri mtoto kiakili.
Ronald Terer, Kurunzi Mashinani.